Hamasa inaendelea na lengo letu ni kuzunguka Dar es Salaam nzima kwenda kunadi kuhusiana na michuano ya CHAN. Tuna kila sababu ya kutumia nguvu tuliyokuwa nayo kuhamasisha na kuwahamasisha Watanzania wenzetu kushiriki kikamilifu kwenye michuano hii ya CHAN. Hizi ni nafasi adhimu ambazo hazijitokezi mara kwa mara. Safari hii tumepata bahati ya kuandaa michuano ya CHAN na tumepata bahati ya kuandaa mechi ya ufunguzi ya CHAN. Ni heshima kubwa kweli kweli. Wageni wote wa CAF watakuwa hapa, wageni wote wa FIFA watakuwa hapa, wageni wakubwa wa kiserikali watakuwa hapa. Maana yake ni kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba wageni hawa watakapokuja waikute Tanzania ikiwa imependeza kweli kweli kwa maandalizi. Na tunapozungumzia kwenye mpira wa miguu kupendeza, tunazungumzia uwepo wa mashabiki wengi kweli kweli. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wa TFF kuhakikisha kwamba tunawasupport kuwafikia Watanzania wengi zaidi, Watanzania waje waishangilie timu yao. Tumebakiwa na wiki moja tu, kwa hiyo tunapaswa kufanya kazi kwa nguvu kubwa, Watanzania wengi waitike kuishangilia Stars na wengi waitike kushuhudia michuano ya CHAN.
Sawa, tukirudi kwenye harakati nyingine, tunakuona majukumu yamekuwa mengi zaidi ofisini kwa Ahmed Ally. Bado unatupa kodi ambazo sisi tunashindwa kuzifungua. Namba tu, hii wiki imekuwa wiki ya namba tu. Hatuelewi nini unamaanisha.
Muda ukifika kila mmoja atafahamu nini maana ya namba 6. Kwa sasa siwezi kusema chochote kuhusiana na namba 6, lakini ni wiki ijayo kama sikosei, kila mmoja atafahamu namba 6 ni kitu gani, ama namba 6 ni mtu gani, ama namba 6 ni nini. Tuweni na subira tu iliyokuwa njema.
Namba 6 pengine
Semaji, namba 6 imekuja na wimbo kutoka Zanzibar, ndio maana watu wengi pia wamekuwa na maswali, ina maana gani hii?
Ndio tusubiri sasa tujue hiyo mipango yote.
Herufi sita zinamhusisha Feisal kwa namna ambavyo chini caption imeandika kama Simba Ahmed.
Na herufi 6 vile vile inahusisha Ahmed. Kwa hiyo tafsiri yake ni pana. Neno Ahmed lina herufi 6 vile vile. Kwa hiyo tafsiri yake ni pana, na hapa hata tukifanya interview kwa muda wa siku 2 siwezi kuambia namba 6 ni kitu gani.
Umekuwa wa kwanza kuzungumza. Watu wengi sana wanahusisha na wachezaji ambao nyinyi mnakuaga hamna dira nao, lakini Feisal wamekuja mwisho hapa, wachambuzi na watu wengi wamesema kwamba mmeshindwa dili la Feisal kumng'oa Azam FC. Pengine mna mshangao ambao tutegemee kutarajia ndani ya namba 6.
Nisingeweza na nisingependa kumzungumzia Feisal hivi sasa kwa sababu tutamchanganya. Ana kibarua kigumu mbele yake cha kuipeperusha vema bendera ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN. Sasa yeye akiwa ameconcentrate na CHAN huku anasikia watu wanamzungumzia, wanamtajataja, tunamuondolea focus. Mimi kwa heshima na taadhima niwaombe tumpe nafasi kijana wetu akaitetee nembo ya Tanzania. CHAN ikimalizika tarehe 30 ya mwezi Agosti, mambo mengine yataendelea kuwa wazi.
Ahmed, miongoni mwa tweet ambazo ulizitweet ulizungumzia kuhusiana na mapiano yaendelee kwenye nyimbo za Bongo Muziki. Hebu tuwekee wazi bayana kuhusu zile piano ulizomwambia DJ Sio aongeze flash kidogo.
Watu wa enjoy tu. Hiki ni kipindi cha kuenjoy, haina uhusiano wowote.
Semaji, inaonekana mmeenda mbali zaidi, mmetua Mamelodi Sundowns, kuna wachezaji wawili wametajwa kutua hapo. Tuambie hii ina maana gani pia kwenye hizo kodi mmevuka mbali zaidi?
Ni tetesi ambazo zimeshika kasi jana, na mimi niliziona vile vile mitandaoni, na baada ya kuziona nikafurahi kwa sababu ni tetesi kubwa. Yote kwa yote, kusema utaelezea ama utazungumzia kila tetesi itakuwa ni ngumu, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba bado tupo kwenye kipindi cha usajili na tumegonga hodi kwenye vilabu vingi, sio tu Mamelodi, tumegonga hodi mpaka Bayern Munich. Yes, kuna wachezaji, yeah.
Mmevuka kimataifa ya.
Yes, kuna wachezaji tunawahitaji pale. Kwa hiyo safari hii tunafanya usajili mkubwa. Kwa hiyo msishangae na wala msishtuke Simba kugonga hodi Mamelodi Sundowns.
Ni katika mchakato wa kutafuta wachezaji wazuri ambao watakuja kuivusha Simba yetu kutoka hapa tulipo.
Wamesema kwamba mnachelewa kutangaza wachezaji wenu ambao tayari mmemalizana nao kutokana hamjiamini na sajili ambazo mmezifanya wao baada ya kutangaza wachezaji wao. Lakini nilikusikia umesema kwamba mara zote mmekuwa mkiwasaidia nyinyi, wanaposema tetesi wao basi wanajipatia urahisi wa kwenda kuwachukua. Ni kweli pengine mnaogopa kuibiwa nyota wenu ambao tayari mshamalizana nao, ndio maana mnachelewa chelewa?
Usajili ni pembe la ndovu, alifichiki. Muda ukifika kila kitu kitakuwa hadharani. Hata tusipotambulisha utawaona uwanjani. Kwa hiyo Watanzania wana Simba hasa hasa bwana vipi tena?
Achia simu ya wapi? Kuona mashabiki wa kuona Young Africans wanatambulisha wao, comment zimekuwa ni nyingi. Kwa nini timu yetu bado ukimya unaendelea kutawala?
Hakuna ukimya.
Nafasi yote ungeingia mapema.
Sisi tuna mipango yetu ambayo tumeiweka. Kwa hiyo sio swala la ukimya. Kwanza lazima utambue kwamba usajili ni kipindi cha mwezi mzima na bado dirisha liko wazi, na haimaanishi lazima dirisha la usajili likifunguliwa tu utambulishi hapo hapo. Iko mikakati ya kibiashara ambayo sisi tumeilenga, lakini iko mikakati ya kimawasiliano ambayo tumeiweka. Kwa hiyo tupo katika mipango yetu na ni vizuri mashabiki wa Simba wakatuelewa katika hilo. Hata kama wameshazoea kuna utaratibu fulani huko, lazima watambue kwamba sasa kuna mabadiliko ya utoaji wa taarifa. Muda ukifika tutatambulisha wachezaji wote ambao tumewasajili. Hilo wala wasiwe na wasiwasi nalo na wala wasiwe na pressure, kwa sababu watu fulani wametambulisha na wao wakaingia kwenye pressure, na wao lazima watambulishiwe muda huo huo. Nafahamu wana mapenzi makubwa na timu yao, wanataka kuona wachezaji wao na kuwajua, lakini mimi ni watoe wasiwasi. Kwanza, wachezaji ambao tumewasajili ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Hiyo pia inawaongezea mzuka wanasimba kutaka kufahamu hawa wachezaji ni wakina nani, lakini wao wasiwe na wasiwasi. Aina ya nyota ambao tumewaleta msimu huu, aina ya wachezaji ambao tumewasajili msimu huu, aina ya usajili ambao tumefanya safari hii ni usajili wa kiwango kikubwa mno, ambapo sasa muda wake ukifika tutaweka hadharani. Kwa sasa wawe na utulivu wana Simba, tuna taarifa nyingi za kuwapa, tuna taarifa za mdhamini mkuu, tuna taarifa za pre-season, kuna taarifa za jezi, kuna taarifa za usajili.
Yes.
Zote hizi muda wake ukifika tutaanza kuangusha moja baada ya nyingine na watafurahi. Wanasema hivi Waswahili, anayecheka mwisho ndo anacheka zaidi. Kwa hiyo watu ambao tutakuja kuwatambulisha,
Semaji,
Ahmed, walisemaga kwamba nyie hata mfanye nini hamuwashtui. Kwa hiyo safari hii watashtuka.
sisi hatuko hapa kushtua watu. Sisi tunafanya usajili kwa ajili ya kutengeneza timu yetu.
Semaji, tumeshuhudia thank you takriban 9. Sasa hivi kuna ukimya pia wa thank you ukiachana na utangazaji wa wachezaji. Tutegemee kushuhudia thank you zingine zikitokea pale Msimbazi?
Afadhali kwetu umeshuhudia thank you 9, kwengine umeshuhudia thank you
5.
Wanatoa taarifa kwenye app.
Si wamesema wameachana na wachezaji watano? Taarifa yao.
wapi?
Kwenye hapo.
Na nyinyi mmeona, wewe umeona?
Hapo ni kule semaji.
Na vijana wenu ambao
Mbona mpambani kuulizia hizo thank you za wengine? Sisi tumetoa 9 hadharani bila kificho. Mbona wengine thank you zao wanazificha?
ukimaanisha nini hapa?
Kama wanapiga kura, maana kura ndo waga siri, wanasema ficha kura yako. Mbona hawatoi thank you hadharani?
Au labda unahisi
Wewe Latifa unapenda kuhoji hoji, umeshauliza mbona hawatoi thank you? Waambieni tunawadai thank you ya chama. Kawaambie tunadai thank you ya Mkude.
Jonas Mkude.
Sisi hizi zinatuhusu moja kwa moja.
Kwa nini umewataja
Kawaambie mbwembwe walizotumia kuwasajili watumie hizo hizo kuwapa thank you. Waambie wenye wachezaji wao wanataka thank you za wachezaji wao hadharani.
Hadharani.
Wanasema nyie wenyewe hawajaona.
Semaji, thank you ya chama nyie pia hamkuwahi kuitoa.
Mbona utambulisho wanafanya hadharani?
Nendeni mkaulize, si nitakutana nao leo? Kawaulize bana, wenye wachezaji wao wanadai change, wanataka thank you zao.
Ahmed, pengine labda hii ndio inaweza ikapelekea ile season part 2 ya Ubaya Ubwela ambayo imeanza kwa hivi sasa.
Ubaya Ubwela part 2 inakuja. Ina hatari hiyo, ina mchanganyiko wa vitu vingi. Awe tulia.
Na safari yako ya Singida ulifanikiwa?
Nimerudi naye mchezaji.
Yule yule.
Tutamtambulisha.
Yule yule.
Wako wengi tumetoa kutoka huko.
Semaji, tayari taarifa ni kwamba wengine tayari washapima afya ambao wamerejea nchini. Vipi kuhusu wale ambao taarifa zao kamili hatujazipata? Kina Elie Mpanzu, vipi taarifa zao?
Leo kuna wachezaji leo tarehe 20 ngapi? Leo kuna mchezaji mmoja anakuja. Ni usajili mpya. Kesho 27 kuna mchezaji mwingine anaingia. 28 Jumatatu kuna mchezaji mwingine anaingia. Jana mchezaji mmoja ameingia.
Airport pamoto.
Kwa hiyo wanawasili wachezaji wetu, na wakifika hapa wanakamilisha logistics zote. Baada hapo kinachofuata ni utambulisho.
Elie Mpanzu vipi?
Eh?
Mkongomani alikuwa anamtaja kule upande wa pili.
Nani?
Eli.
Ahmed Ally.
Mbona umepoa hapo?
Kwa hiyo unatuambia sisi tutacheka mwisho. Sasa hivi tunune au tufanyeje?
Taarifa za Mkongomani zimekushtua?
Sawa, shukrani.
Za nani?
Za Mkongomani waliokuwa wanamtaka.
Mkongomani? Eli. Wanajitamanisha kaka. Wanajitamanisha.
Ahmed.
Hawana uwezo wa kumchukua Elie Mpanzu.
Ahmed.
Kuna ahadi imetoka kama
Shabiki wa Simba kwanza.
Ni
tumeona mazoezini kwamba atatoa milioni 10.
anayo.
Ahmed.
Shukrani bwana Ahmed.
Ahmed. Kwa hiyo.